1341, kura zilizoharibika ni 21, kura halali ni 1320. Matokeo ni kama yafuatayo. Salum Chota amepata kura 12, Titus Osoro amepata kura 17, Yono Kevela amepata kura 31, Dani Timbene amepata kura 64, Fredrik Mwakalebela amepata kura 1206.
Kesho alfajiri tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana kuhakikisha kwamba tunashinda. Nia yetu kwamba lazima tushike mashindano ya kimataifa mwaka kesho. Na la pili ni kuhakikisha kwamba tunachukua FA. Kwa sababu wenzetu wametuachia timu, basi tuchukue FA ili tushiriki mashindano ya kimataifa. Na la tatu kwa kuendelea ni kwamba tumalize ligi tukiwa katika hali ya ushindani, kwa sababu wenzetu wametuonyesha kwamba wameongoza ligi hadi sasa hivi wanavyotukabidhi timu inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima na sisi tufuate katika nyayo zao ili tuhakikishe kwamba hakuna gap kati ya sisi na wenyewe. Lakini lingine ni usajili, kwamba tunakwenda mwisho wa usajili, mwisho wa ligi, na usajili unakaribia, wachezaji wengine mikataba inakwisha. Kwa hiyo tunataka tusajili kikosi kilicho bora. Kama unajua kwamba mwaka huu kikosi hakikuwa kama vile ambavyo watu walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo tunategemea kusajili wachezaji wazuri, na kama tulivyokuwa tunaongea katika sera zetu kwamba mwalimu atapatiwa fedha, yeye ndiye atakayesajili, yeye atakayesimamia fedha, hapatakuwa na mtu wakati. Kwa nataka tuwe na kikosi ambacho ni kizuri katika Afrika Mashariki, ni kizuri katika Afrika, ni kikosi ambacho kinarudisha historia ya Yanga. Kama mnavyofahamu, Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni klabu.